Digital, haki na ukweli. Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Kuna wakati si vita, kila vita lazima ushinde. Na kuna mda wangu mmoja aliniambia Irani wanaweza kurejea vipi kwenye mazungumzo wakati walishambuliwa wakiwa kwenye mazungumzo. Hiyo ni haki yao, ni haki yao kabisa kuwa wanaweza wasirejee kwenye meza ya mazungumzo, lakini mnapaswa mrudi nyuma kwa kutazama kile ninachokiona mimi. Yani Irani, kama mnakumbuka, wakati wameanza vita yao na Israeli, kuna kile kitu nilikisema kuwa ikiwa Irani inawaza, inafikiria kuwa taifa la nyuklia duniani, kwa sababu kuna nadharia moja mbili ambayo watu huwa wanashindwa kunielewa. Wananiambia wewe unasema ana nyuklia, mara unasema hana nyuklia. Nadhani labda tu kama mtu hutaki kunielewa ninapozungumza. Always huwa ninawaambia hivi, kwa tabia za Irani, tabia anazozionyesha zinaashiria Irani anamiliki nyuklia, lakini inapokuja kwenye makaratasi na uthibitisho, Irani hana nyuklia. Israeli ambaye dunia nzima inafahamu kuwa ana nyuklia hajawahi kusema wala kuthibitisha kuwa ana nyuklia. Sasa hofu ya wengine ni kuwa kama ana nyuklia, kwa nini hazitumii inapobidi? Nyuklia si kitu ambacho unaweza ukakitumia tu hovyo. Ndio maana Urusi mpaka leo hajatumia nyuklia, na silaha zina step, yani mpaka kufika nyuklia, yani umefika mwisho kabisa, zina step. Sasa ni kama vile una mashtaka ambayo labda unaweza kuanzia ofisi ya serikali ya mtaa kwa sisi Waswahili, halafu utatoka labda watakuandikia unatakiwa uende mahakama ya mwanzo. Huwezi kukimbilia mahakama kuu hali ya kuwa hujapitia mchakato, watakurudisha nyuma, hebu rudi, anzia hapa, anzia hapa. So silaha zina mchakato wa kwenda juu. Yaani huwezi kutumia nyuklia kabla hujatumia vitu vingine, kwa sababu una uwezo kufanya vile. Manake Irani, Urusi, nchi yoyote inayomiliki nyuklia sio rahisi kutumia nyuklia, kwa sababu nimekuwa nikiwaambia madhara ya nyuklia yanaweza yakakuathiri hadi wewe uliyetumia. Marekani aliweza kupiga nyuklia Japan kwa sababu Japan ilikuwa mbali, lakini kama ingekuwa Canada, Marekani asingeweza kutumia nyuklia kwa sababu athari yake manake lile bomu la atomic ni bomu la sumu ambayo kiasili itakwenda kwa kuvuja mvuke, harufu, na eneo kubwa linaweza likaathiri kuliko hata eneo ambalo unalokusudia. Sasa ukitazama mfano, huwa nawapa mfano, niliwaambia wakati ule kuwa angalia mfano kinu cha Chernobyl cha Ukraine kilivyovuja, ni maelfu ya kilomita mpaka kule juu Sweden waliathirika. Hakikuua watu wengi, lakini athari yake ilikuwa kubwa, ile mionzi ilivyovuja mwaka 86 kinu cha Chernobyl kilivuja. So iko hivyo kuwa kwa nini Irani asitumie nyuklia dhidi ya Israeli? Itazame jiografia. Ndani ya Israeli kuna asilimia 20 ambao kiasili ni wa Palestina ndani ya Israeli. Halafu nenda katazame sasa jiografia ilivyokaa kati ya West Bank na East Bank, ukingo wa magharibi na ukingo wa mashariki. Hebu nenda kautazame ulivyo. Unamtofautishaje huyu na huyu ili uweze kutumia nyuklia eh? Wakati Irani anapiga kambi ya kijeshi ya Israeli ile ya Negev, ukienda kwenye mchoro Negev ni Palestina. Wakati anapiga kambi iliyopo kule West Bank ya kijeshi iko Palestina. Angetumiaje nyuklia? Ndio hicho ambacho huwa ninawaambia kuwa Ukraini, Urusi kwa nini hatumii nyuklia? Anaitumiaje nyuklia ikiwa karibu asilimia 20 ya raia wa mashariki kule wote wana asili ya Urusi? Yaani ukitazama namba ya idadi ya watu ambao waliokaa upande mmoja kabla hata ya mzozo huu kati ya Urusi na Ukraini, Warusi wengi ndio walikuwa wanaishi Ukraini kuzidi wa Ukraini walikuwa wanaishi Urusi. Kwa hiyo una idadi ya raia wako wengi, lakini wewe una nadharia ile kuwa mimi nawatetea watu fulani, mfano Irani nawatetea watu wa Gaza au natetea watu wa Palestina. Sasa unapotumia atomic bomb, yani unapotumia ile bomb la sumu, si tu kuwa Utawaathiri wale unawaathiri, lakini utawaathiri mpaka unaowatetea. Hebu kaitazame ramani vizuri inavyokuonyesha. Itazame Jordan ilipo, nenda kaitazame Syria ilipo, kaitazame Lebanon ilipo. Hiki ni kijieneo kidogo mno. Kama Irani hata angekuwa na nyuklia au anazo akitumia kwa Israeli, basi madhara yake mpaka nchi zote za Kiarabu zote zilizopakana hapo, zote zitakwenda. Yaani athari yake inaweza ikagonga mpaka Oman, licha ya kuwa hakuna mpaka, lakini kwa jiografia sio mbali. Mpaka Oman itaathirika, mpaka Imarati itaathirika, yote Bahrain itaathirika kwa jiografia ilivyo. Kwa hiyo huwa ninasema kuwa kwa nadharia, ukimtazama tabia za Irani anaashiria huyu ni mtu anamiliki nyuklia, lakini Irani hawezi kwenda kujipiga pingu kwa sababu Israeli na kufahamika kuwa anamiliki nyuklia hajawahi kujitangaza, kwa sababu Irani hana backup, hana nyuma, yani hana wa kumkinga kwenye vikwazo, kwa sababu anaweza akawa na nyuklia, akitangaza nyuklia wanaweza wasimshambulie, lakini watafunga njia zote, njia zote. Halafu kwa nini Irani akae kwenye meza? Kwa nini Irani akae kwenye meza? Ni kwa sababu kuna ombwe kubwa. Irani ni nchi kubwa yenye idadi ya watu wengi ambao wanaishi kwa kustahimili. Yaani ukiwa Irani unastahimili, licha ya kuwa maisha yamerahisishwa sana ndani ya Irani, maisha ni rahisi. Yaani ukipata fedha yao, licha ya kuwa ni bado maisha yao ya ndani, kwa sababu wana kiasi kikubwa cha vitu vingi ambavyo yani mahitaji muhimu ya binadamu wanaweza kuyahendo kwa kiwango kikubwa wao. Mahitaji muhimu ya binadamu wanaweza kuyahendo wao kwa kiwango kikubwa. Sasa kama Irani hawezi kukaa kwenye mazungumzo, ikaja wakafunga vinjia vichache ambavyo vinasababisha, kwa sababu Irani kwa vyovyote vile anaendesha nchi kwa biashara kubwa ya mafuta na watu wengine kule. Don't trust like a China, sijui Russia, sijui na nani kuhusu kuwa wanaweza wakakuwa manunda wa vikwazo. No, kuna sehemu nao wakiminywa wanachomoka. Niliwahi kuambia wakati wa mgogoro wa Urusi na Ukraine ulivyoanza, kampuni kubwa ya China ya mafuta ni Sinopec. Sinopec ilikuwa imeanzisha mradi na Urusi wa uwekezaji wa dola zaidi ya milioni 500. Katika baadhi ya memba zake wa bodi ya memba wale wawili wakatajwa kuwa ni oligarch ambao wanahusika na vikwazo vya Marekani. Bodi wa memba ya Sinopec ya Urusi ambao walikuwa wanashirikiana na Sinopec. Sasa wale memba wale wakawa wamewekewa vikwazo na Marekani. Sinopec akatishiwa kuwa kwa sababu unashirikiana na hawa ambao sisi tayari tumewekea vikwazo, ni lazima uondoe uwekezaji wako. China, Sinopec iliondoa uwekezaji wake wa dola zaidi ya milioni 500 kwa Urusi kuweka huku. Sasa fikiria ile ni Urusi China, vikwazo vya Marekani huku na huku. Sasa hata kwa Irani usione kuwa ile biashara inavyofanyika, kuna sehemu Marekani anaweza kumminya China kuwa sitaki ununue mafuta ya Irani, kama unanunua endelea kununua, lakini mimi naondoa kitu fulani, kitu kimoja tu ambacho unafaidika nacho sana, ambacho kinakupeleka. Wanajua wapi watakuminyia. China ataondoka. Sasa kama Irani hatoweza kuuza mafuta yake, atafanya vurugu, atafunga homes, atafanya kila kitu, lakini bado haiwi suluhu ya kwake. Yani sio suluhu, kwa sababu watu milioni 90 ndani wanapokosa mahitaji, watu milioni 90 wanapokosa future, hawa huwezi kuwazuia kama unavyoizuia Israel na Marekani kuwashambulia kwa nje. Hawa huwezi kuwazuia. Kwa hiyo Irani anacheza na vitu vyote viwili, kuwa tunajaribu kutuliza hali kwa nje isiwe hatari, lakini tunatuliza vurugu za ndani. Raia watakusapoti vizuri pale unapo nani, lakini mambo yakienda mrama watakugeuka. Hawa ni wengi sana ambao wanaweza wakakugeuka na hali ikawa tofauti kabisa. Sasa ninapozungumza kuhusu Irani, anapaswa arudi kwenye meza akazungumze hivyo. Unajua, hujui ile kauli anasema vile tupendane hata kinafiki. Yani Irani ni lazima azungumze nao hata kinafiki, kuwa tuzungumze kwa njia yoyote, mradi aweze kupata utulivu wa wastani, kuliko hali ya sasa kuwa unapokosa utulivu huwezi kufanya chochote. Matokeo yake unazalisha bomu la ndani ambalo ni swala la muda tu kulipuka. Yani ni swala la muda tu kulipuka, na kukilipuka ndani huwezi kutuliza, hupawezi kupatuliza ndani, kwa sababu una idadi ya watu wengi sana ambao ni vigumu sana kuwatuliza. Sasa nilikuwa nasoma taarifa moja ambayo imetolewa na Albanese ambaye alikuwa akiongea na Al Jazeera.
Alikuwa anaongea na Al Jazeera, anasema Albanese aliwekewa vikwazo na Marekani, UN expect. Anasema mtaalamu wa Umoja wa Mataifa Albanese amekataa vikwazo vichafu vya Marekani kwa kuikosoa Israeli. Hii taarifa niliwapa jana, lakini kwa sababu niliwapa kidogo, alikuwa tu ametweet. Sasa aliongea na vyombo vya habari, anasema ripota wa Umoja wa Mataifa Francesca Albanese aliongea na Al Jazeera kule akishutumu Washington kuwa inalipiza kisasi kutafuta haki katika vita vya Israeli, yani vinamlipizia kisasi kwa yeye kutafuta haki. Mtaalamu wa Umoja wa Mataifa Francesca Albanese amekashifu uamuzi wa Marekani wa kumwekea vikwazo akisema ni uchafu, akisema analengwa kwa kutangaza mauaji ya kimbari ya Israeli huko Gaza. Akizungumza na vyombo vya habari Alhamis, Albanese ambaye anahudumu kama ripota maalum wa Umoja wa Mataifa katika ardhi ya Wapalestina inayokaliwa kwa mabavu, alisema hatasitishwa, hatanyamazishwa na hatua za Marekani dhidi yake baada ya uamuzi wa Marekani wa Jumatano. Albanese alisisitiza kwamba adhabu zilizowekwa na utawala wa Rais Donald Trump hazitazuia haja yake ya kuheshimu haki na sheria za kimataifa. Mwandishi maalumu huyo alisema mbinu za Washington zilimkumbusha mbinu za vitisho vya kimafia kabla ya kupendekeza kwamba vikwazo vitafanya kazi tu ikiwa watu wanaogopa na kuacha kujihusisha. Nataka kuwakumbusha kila mtu kwamba sababu kwa nini vikwazo hivi nimewekewa ni kwa sababu nilikuwa natafuta haki, alikuwa anasema Albanese. Kwa kweli nimekuwa nikiikosoa Israeli. Israeli imekuwa ikifanya mauaji ya halaiki na uhalifu dhidi ya ubinadamu na uhalifu wa kivita, alisema Albanese. Wakati akitangaza vikwazo hivyo Jumatano, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio alisema Albanese alikuwa akiendesha kampeni ya vita vya kisiasa na kiuchumi dhidi ya Marekani na Israeli. Mwandishi huyo wa Umoja wa Mataifa alijibu taarifa hiyo akisema kwamba ukatili unaofanywa huko Gaza haukutokana tu na matamanio ambayo hayajafuatwa ya eneo la Israeli na kuungwa mkono na wafuasi wake, lakini pia makampuni ambayo yamefaidika nayo. Wiki iliyopita alitoa ripoti akiorodhesha mashirika yanayosaidia Israeli katika kuyahama makazi ya Wapalestina na vita vyake vya mauaji ya halaiki dhidi ya Gaza kinyume na sheria za kimataifa. Hata hivyo, alisema matatizo yake si chochote ikilinganishwa na yale ambayo Wapalestina wanakabiliana nayo huko Gaza wakati wa mashambulizi yanayoendelea ya Israeli, operesheni za ardhini na kuzingirwa kwa eneo hilo. Albanese pia alilenga wakfu ya kibinadamu ya Gaza GHF kwa kuita kuwa ni mtego wa kifo. Kundi linaloungwa mkono na Israel na Marekani linaendesha maeneo ya kusambaza misaada ambapo mamia wa Palestina wamepigwa risasi na kuuawa tangu mwishoni mwa mwezi Mei walipokuwa wakipanga foleni kutafuta chakula.
Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Rahby Digital, haki na ukweli.